Kayai, habari asubuhi.
Eh? Nzuri sana, habari yako?
Si mbaya.
Karibu.
Asante.
Eh.
Tokoro mama Kayai apenje dira dira. Hii magi ang'o mitimogi?
Ati?
Mimi nakumuuliza wewe, hii vitu gani wewe nafanya?
Sina washa moto na wewe, hiyo ni maswali ya kuniuliza.
Na wasa jiko namna gani mama Kayai? We sasa we nasinda hii, we hufai kufanya kazi kama hii. We iko kwa sahi, people must respect protocol.
Lakini sasa hii hoteli ni ya nani?
Lakini sasa mahali we nafika, we sasa we iko kwa office. We nachukua record, nani mekula, nani mengesewa sosa.
Wacha nikuambie, hii kazi ni yangu. Na kuna wakati mwingine mtu anakuaga mgonjwa. Na lazima nitajifanyia. Siwezi kukaa ati niwangojee wakuje ndio wakuje wanifanyie. Si mimi nimeamka tu nikaanza kufanya shughuli zangu za kawaida.
Sikatai. Lakini we angalia vile we navaa. We navaa kama Sultan Joe. Alafu we nataka nukisha hii nguo kama mosi tena. Inakuwa namna gani?
Hapo ndio mnakosea. Mwenye hoteli pia anafaa ashughulike. Ajue vile kazi inafanywa na vile customer wanaingia, vile wanakula hivyo. Sasa nikiachia wafanyikazi kila kitu nawachia, unajua pia hao ni binadamu.
Hii watu yako Bongolale iko wapi? Yeye ndio ungefanya kazi kama ile na.
Hapana, hii hata haina shida. Wewe sema ile kitu unataka.
Haya sawa. Basi leta chai na mandazi.
Chai haijakuwa tayari.
Ha?
Sasa hizi ndio nawasha jiko.
Sasa kwa hivyo tufanye namna gani?
Itabidi ungoje tu.
Mama Kayai, mimi nikae hapa ndani nikingojea chai ambaye bado hata kuweka kwa sufuria.
Ishawaka ni kubandika tu.
Haiwezi. Unajua mimi naenda kwa mkutano Mama Kayai. Na nikichelewa in the next 5 minutes nitakosa kitu kubwa sana.
Haina shida, basi si unaweza enda urudi.
Lakini wakati itakuwa ni wakati ya chakula, si wakati ya chai.
Kila kitu itakuwa tayari.
Haya. Naambia watu yako wafanye bidii.
Hapana, ni kung'ang'ana.
Kiendelea hivi utapoteza customer.
Siwezi poteza.
Si mimi napotea tayari.
Nitang'ang'ana.
Hakuna kung'ang'ana, wewe fanya kazi.
Haya, sawa.
Haya.
Asante.
Asante pia wewe Mama Kayai.
Shikamo. Marahaba.
Wewe kuja hapa. Simama hapo. Sasa ni saa ngapi?
Sina saa.
Usitaki kujua kama uko na saa ama kama hauna saa. Saa ngapi sasa unaingia kazi?
Inaelekea, nikiangalia inaelekea saa 3.
Saa 3 eh. Time yako ya kuingia kazi ni saa 3:00.
Hapana.
Sikiliza Ole Matope. Mimi nimekuja hapa mapema sana. Nimeosha, nimefagia, nimefanya kila usafi ile inatakikana. Nimetoka huko nimeanza kupikia customer. Na nyinyi wote hamko. Na mnajua vizuri sana bahali yake ni mgonjwa, hajisikii vizuri. Sasa nyinyi hii kazi imekuwa ni yangu mimi na nyinyi.
Hapana, ni unaona ni jam imeenda pale kwa matangamano ya roundabout. Kuna gari hapo sasa, wacha ifunge. Jam ilikuwa hata
Sikiliza nikuambie, sitaki kujua kama ni jama ama ni siagi. Umesikia? Hivyo ndio nimekuambia. Na dakika hii uingie huko ndani.
lakini mama unaongea mbaya kama umekasirika.
Oh, naongea mbaya? Ole Matope, hapa ni kwangu na naweza ongea chochote. Na kama unaumwa na hiyo mi kuongea, toka kwenda kabisa.
Oi,
Hakuna kazi hapa tena yako.
oi, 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 sorry, ni mdomo imeteleza.
Wewe ukae kujua hii hoteli ni yangu na naweza ongea chochote kile nasikia nataka kuongea.
Sorry. Ni sawa, sawa, pole sana, pole.
Ingia huko ndani, uende ukasaini hiyo kitabu. Uandike ni saa ngapi umeingia na ni kwa nini umechelewa.
Wacha nikukorogea hii mayai.
Sitaki usinikoroge, ingia hapo ndani. Sasa mshahara itakuwa ikienda kulingana na vile mtu anaingia kazi. Ukija umechelewa mshahara wako nakata. Ukija in time na kulipa na yeye na kulipa yote. Kwenda ndani. Kwenda kasaini. Na ufanye haraka.
Sawa.
Saa yote tutashindia tu kitu moja hapa.
Ole Matope, Ole Matope, Ole Matope, Ole Matope jamani. Ole Matope.
Eh?
Kumbe uko woi.
Ni nini?
Ni wewe. Woi, unakaa kama vampire.
Oh, sorry.
Umenishtua.
Tunapika tuimati karibu, oh, utakula.
Sijui kama nataka lakini Wewe, zile mashida niko nazo saa hizi siwezi.
Ikaonja.
Chukua kaimati yako.
Ala, mimi nakusumbua na
Niko na mashida, si unaona nimechelewa manse, kwani wewe huoni?
enyewe masaa ni mbaya.
Eh.
Ni kulala ama nini?
Ai, mashida tu za maisha. So unajua saa zingine vitu zinatokea alafu zina kuchanganya. Oh, nikuulize. We, nataka kujua Mama Kayai umemwona yeye?
Na nimemuona
Ako umemwona ako wapi?
kwa ofisi.
Okay, nikikuuliza wewe swali, umemwona labda ako aje?
Ni mrefu, kana nguo ile na tangu ya dera.
Ah, siulizi mambo hizo za kusema hivyo. Nauliza moods zake, yani amefurahi kidogo, amekasirika,
Leo anawaka moto. Anawaka moto ya blue, amekasirika. Sijui nini amefanyika. Kuna paka ametandika mawe, amegonganisha vikombe, amekasirika.
Oi mama yangu sasa. Sasa hizi ni gani? Ni nini sasa imemkasirisha kama unajua?
Sijui ni hizi vitu zinaitangwa nini? Mood swings. Mood swings.
Naanzia wapi mimi, ndaanzia wapi? Lakini ndaanzia wapi? Oi Mungu asaidia.
Umechelewa. Sasa kweli umechelewa.
Okay, ulimatoka.
Hey.
Si wewe unakuanga brother wangu sana sana na tunakuanga best friends mimi na wewe sana sana, uwanga tumesikizana tukosanangi sana sana. Mara moja moja tu tena tumetoka kwa tumbo moja.
Umbo gani?
Okay, sikiza basi nakuomba please kwa hisani tu yako kwa upole unipelekee tu hii barua kwa Mama Kayai.
Kujipelekea mwenyewe. Ile hasira yako nazo leo, mimi sitaki kudili na yeye. Kama ni barua, peleka mwenyewe.
Kwa hisani yako kwa
Kila mtu ajipeleke.
So vile umenifanyia hujanifika. Naanzia wapi huyu mama sasa leo na mimi namuogopa.
Utaanza hivi kwa kukanyaga moja, hatua moja, hatua mbili ukiendanga. Yes. Mtu analala.
We, hiyo pesa ni nyingi sana bwana. Kama yeye haitachukua 50,000 wachana na yeye. Jaribu sana ongea na yeye. Kama nachukua 50,000 alafu enda wekea we 10 yako ya mfuko. It's okay. Okay.
Karibu.
Mama Kayai, asante sana.
Eh? Kuna kitu kingine utaongeza?
Wapi chumvi?
Naleta.
Hii chumvi yenu hakuna chumvi hapa.
Chumvi ndio hii.
Oh. Ah, umeleta chumvi.
Hii si ya chumvi.
Oh.
Hii ni ya sukari.
Sukari na chumvi inafanana.
Utahitaji nini ingine?
Ah, kama wewe nanunulia mimi.
Hapana, endelea tu, karibu.
Oh.
Karibu, endelea.
Asante.
Haya.
Mama Kayai sasa ndio hii. Na iko na haraka kidogo because mambo inaenda mbio. He, kweli tunafaa kusaidia mwenzetu. Hayuko sawa. Ndio hii barua. Barua nimekuletea wewe. Maana hii barua ni yako.
Barua umeniletea kazi gani? Wewe umekuja tangu asubuhi hatujaonana. Hata uji usalimie mtu kwanza ndio umuelezee hiyo maneno unamuelezea. Unakuja hika hika. Nini unanipatia? Unanipatia karatasi ya kazi gani?
Ni ile mambo imetendeka, unajua naharakisha because inahitajika iharakishwe haraka. Mama Kayai uko Ah, kwani kukupigia simu akuelezee ile kitu inatendeka?
Maneno gani imetendeka? Nani ashanipigia simu?
Woi, wewe na wewe unakula. Unajua saa hizi mambo ni mbaya sana. Mwenzako ni mgonjwa, saa hizi ako hali mahututi na unakaa tu unakula badala tujaribu kumsaidia.
Nani huyo mgonjwa?
Mama Kayai, mimi hata nashangaa kumbe uelewi hizi vitu. Vile tunaongea saa hizi jana usiku tumekaa tu vizuri the whole day tuko sawa. Tena imefika jioni tuko sawa. Alafu all of a sudden mtu anakuwa msick. Kabisa ile mbaya. Unaona analia. Woi mama yangu kuja unisaidie. Woi, yani unaona maumivu yake kwa mwili ni too much. Alafu sasa anaita nyanya yake. Imagine anaita shosho kabisa. Tena anaita akui wake sasa grandfather. Tena anaanza kuongea lugha, ametapiga hapa, amepiga nduru. Yani anaita ko ameche toreta amu mongen ale ne netesetai kongoi kotoreto. Yani mambo mingi kabisa yenye haieleweki. Mtu ni mgonjwa bwana mama hata saa hizi vile naongea na wewe ni ndege inahitajika. Daktari ameitisha ndege apelekwe wapi? Kwa ICU na ndege. Unajua mambo ya ICU unaelewa? Ni karibu na mochari.
Chemasunde.
Ndio.
Chemasunde, sitaki mchezo na wewe. Wewe si uko na simu?
Niko na simu.
Mogaka si ana simu?
Mogaka ako na simu.
Kama kumetokea kitu kama hicho, si mngechukua simu munipigie, muniambie mama Kayai, Mogaka ni mgonjwa, nampeleka hospitali, kwa hivyo nitachelewa. Ulifanya hivyo?
Mimi saa zingine saa sijielewi kabisa. Kumbe nilisahau na ningekumbuka na simu iko kwa mfuko nikupige. Lakini mimi nisomee nitakupigia next time nikueleze.
Wewe, hii barua ni kutoka kwa nani kwanza ndio nataka kujua.
Daktari. Please angalia tu.
Sasa hii unanipatia ni ya kazi gani?
Jiangalilie mate, hapa kuna shida. Ujiangalilie mimi unajua siwezi nikakuelezea.
Imetoka wapi?
Kwa madaktari. Daktari mwenyewe ndiye ameandika. Mambo ni mbaya. Tusaidie mwenzetu. Anaenda ule. Tumsaidie kabisa.
Vini, hebu angalia kitu uniambie nini, maana hata sielewi.
Sasa unacheka mwenzako na anaumia kweli, unacheka.
Ngoja. Hii nani imeandika hii?
Dokta.
Iliandikia wapi?
Kwa hospitali.
Lakini Chemasunde mama Kayai. Hapa si mimi naona tumeandika hapa kuna shock absorbers na hapa naona air filter, hapa naona windscreen, side mirror, mpaka brake pad. Nikumuulize wewe, kwani Mogaka ameenda ku nani fanya service ya gari?
Okay, hizo zote unajua ni ugonjwa zenye anafaa kupimwa. So unajua Mogaka ako na mechanical problems.
Wanapima yeye shock absorbers.
No, nafikiri.
Kwani Mogaka amekuwa ni gari? Chemasunde, rudishia huo daktari, mwambie andike vitu zile zinaeleweka. Hizo vitu ameandika hapo ni za gari na mimi niko na hii. Usifikiri mimi sina akili na nakwambia utoke nje Chemasunde. Sitaki kuongea zaidi ya hapo.
Asiwezi enda kwa sababu unaona Mama Kayai like what?
Toka nje uende. Chemasunde, toka uende. Hawa watu washanibeba mimi sina akili. Unaona vile wananiambia?
Hii hapana mama Kayai. Sasa na hapo nimeona total naandika 250,000.
Kwani Mogaka amegeuka gari anataka kununuliwa vitu za gari? Na mimi nakwambia Vini utashangaa. Kila mtu ataenda kwa hii hoteli.
Futa hii watu kasi. Mimi ndakuletea watu very reliable and very efficient. Ongea na mimi mzuri. Hii watu watakuumiza wewe. Nilikuwa mwambia tena unachukua pesa yako unapeleka yao shule.
Hey, Ole Doro.
Hey. Hey. Cesarean stroke.
Hata wewe umekuwa msituki na hii kitu unasitaka naye.
Ah, umenishtua.
Eh?
Karibu nipate nini? Cesarean stroke kwa roho.
Mimi nakusitua mpaka hata mimi nastuka.
Yes, mambo.
Mama mnaendeleaje?
Hey, umenishtua.
Eh. Leo ule.
Umeleta mafuta.
Eh.
Oh, ile ile unatuleteanga.
Hii ni ile unasikiaga ilifika chakula harusi ya Herode, watu wakarudia kwa laini.
Harusi ya
Ya Herode. Wewe hausomagi Biblia? Herode hii mfalme ya Wayahudi.
No, ni kama nakumbuka. CMC wa hii harusi alikuwa Barnaba.
Ehe, na ile page boy ilikuwa kaheka moshi wa nani?
Ah, kana katika. Lakini wanakuwa na maneno.
Hapana, ni salesman. Ni lazima mdomo ikuwe juu ya mafua.
Sawa, wacha nichukue.
Inakwambia inakuwa mzito, hata chakula yake ni mzito.
Ni mzito, ni mzito. Wacha tutumie hii.
Yes.
Wacha tutatumia hiyo.
Na biashara?
Yeah, this one is yes, nini? Uko sawa.
Umewashia nani?
Si tunachukuanga moja.
Mnashukuaga. Niliambiwa na Mogaka ngapi? Mbili.
Sasa mbili tutatumia na nini?
Moja ni ya kufika, hiyo ingine mujifake.
Kabutu kanaongea mbaya.
Mama Kayai unaenda?
Ati?
Kwani unaenda?
Sinaenda sokoni.
Soko gani?
Kwani si uenda kuchukua vitu wapi za kupika? Sile si, pale pale si uenda.
Hapana, wewe uendangi sokoni kununua vitu. Sisi ndo tunaendanga, sisi ndo ni wafanyikazi wako, wewe ndo mtosi unakaa hapo ukifanya vitu zako. Mate, wewe uendangi soko?
Chema, sikiza nikuambie.
Nimechoka na nimechoka tu kabisa. Manake mmeniona kama mimi ni kiwete, sijui kazi yangu. Safari nataka kuonyesha mimi najua kazi yangu. Na nimeamua nitakuwa nikijifanyia vitu vyangu mimi mwenyewe. Manake nyinyi mshanizoea. Na hiyo kunizoea nyinyi ndio mimi nimesema sitaki. Tangu usubuhi mimi mwenyewe ndio nimeamka, nikafungua hoteli, nikafanya usafi, nikapika, nikaserve customer kama nyinyi wenyewe hamko. Si kila mtu amekuja hapa amechelewa, kuna mtu amekuja in time.
Lakini mate bwana, haiwezekani wewe ni pale sokoni sasa ukienda alafu ukutane na waisi wa kukonge mawe, utaniuliza.
Waizi gani wewe ndio umeniwekea waizi wanipate wanigonge?
Wamejaa saa hizi huko sokoni iko na fragas. Hiyo siwezi nikakubali.
Mimi sokoni naenda Chema.
Mama Kai huwezi enda.
Sikia Chema, sitaki mchezo. Nimekwambia ni mimi ndio naenda sokoni.
Na sasa ukienda kukongwa huko na Mama Kai wewe huwezi.
Wacha nigongwe.
Nikwambie mama.
Wewe nimekuambia sitaki upuzi kwenda.
Angalia kitu moja yenye naweza nikakuelezea alafu jana.
Mandasi moto moto, mandasi moto, mandasi moto.
Ukichukua tatu nitakupatia moja.
Mandasi asubuhi 5 20.
Kama mnataka tunaweza kuwaongezea tatu.
Mandasi 5 20.
Tatu, mnapata tatu for free alafu tena mbili.
We. We.
Ndio nasema nataka kuwauzia wapate tatu for free.
Kucha. Lazima tuwaonyeshe. Mandasi 5 20, mandasi 5 20, mandasi 5.
Sasa sina tano tena.
Mandasi 5 5 20, mandasi 5 20, mandasi 5 20, mandasi 5 20, mandasi.
20 mandasi 5, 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 20.
We, vile kumekaa sasa ni kama asubuhi wameanza nini? Weka hapa, ukimbie uangalie kunaendaje kazini.
Wapi?
Si kazini wewe.
Mimi nilikuwa na enjoy yake kuusausa. Unaona at least nimepata.
Okay, nikuwache na wewe ukisikwa na kanjo ushikwe peke yako.
Hapana.
Weka hapa, lete.
Nikurushie.
We. Pole pole.
Wacha nichukue at least kawili wili alafu wacha nikule mbili, si mimi nimesikia njaa wewe. Wacha nikule mbili hata kama mi wewe unaonaje?
Mandasi 5, mandasi 5, shilingi 5 mandasi kucha, kucha. Unaenda shule? Shika. Mandasi Yote ya pesa yote. Wewe enda shule usichelewe. Enda shule. Unajua kana customer nisikie hivi. Mandasi 5 shilingi 5.
Niuzie mandazi ya mtoi.
Ya mtoi.
Yes, hakuna breakfast.
Aya aya aya, weka pesa hapa, weka hapa.
Inakaa tamu sana hii mandazi.
Wewe usiingize yote, usiingize huko ndani kuna pesa ingine. Wewe umeniruhusia ngapi?
Nimeingiza 10.
10. Alafu nikuongezee kamoja.
Inakaa tamu eh.
Ndio watoto kanaenda shule.
Chukua mandazi baba.
Ya, weka hapa, sitaki kugusa. Wewe usiingize mkono yote.
Haya, shika. Asante.
Aya. Mandasi 5 shilingi 10, mandasi 5. Ya, sawa sawa. Mandasi 5. Yapo. Thank you. Rudisha hii ni yangu. Mandasi 5, shilingi 5, mandasi 20, mandasi 5.
Kijana, uzia mama mandazi.
Eh?
Uzia mama mandazi.
Ah, umeniletea customer.
Eh.
Leo hata wewe utapata moja ya bure.
Sawa.
Mama, unataka ngapi?
Muzie mandazi.
Kwani amelala?
Yeah.
Eh?
Mogaka. Twende, twende, twende mfuate.